Naitwa Leonard Sabula, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti Kilimo Tanzania TARI kituo cha Uyole, lakini pia ni kaimu mratibu wa utafiti na ubunifu kutoka kituo cha Uyole. Kwa makusudi ya kuzalisha mbegu, kwa maana ya kwamba ili tuangalie katika ule mnyororo wa thamani katika sekta ya mbegu, sekta ndogo ya mbegu, lakini pia tunafanya utafiti wa mazao mbalimbali, kwa maana tunaweka majaribio. Na moja ya jaribio ambalo tumeliweka hapa ni utafiti wa mahindi lishe, ili sasa tuone kwamba kama taasisi ya utafiti kilimo nasi tuone ule mchango wetu, kwa sababu sasa hizi kumetokea lile tatizo la kwamba kuna tatizo la kilishe. Kwa hiyo sasa hapa tumeweka mahindi ya njano, ambayo mahindi ya njano kwenye science yanaonyesha kwamba yana vitamini A. Kwa hiyo lengo letu hapa ni kuangalia kwamba sasa ni mbegu zipi ambazo tunaweza tukaziingiza sokoni, tukaziingiza katika ule mchakato wa kutolewa na ziingie sokoni na wakulima waweze kuzinufaika. Ni pamoja na hapa. Hapa tumepanda aina kama 10 za mbegu ya mahindi ya njano ili kuhakikisha kwamba katika hizo 10 basi tupate 2, 3, 4 ambazo zitafaa katika maeneo husika. Hili jaribio hili tumeliweka katika mikoa mbalimbali. Ukienda Mbeya utalikuta jaribio kama hili, lakini pia ukienda mkoa wa Iringa utalikuta jaribio. Kwa hiyo tumeliweka jaribio hili katika mikoa mitatu, minne pamoja na Rukwa. Limesambaa katika hiyo mikoa minne ili kama uwakilishi wa maeneo muhimu ambayo yanazalisha mahindi. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba basi tupate mbegu ambazo zitaweza kukidhi ile haja ya mahitaji ya wananchi, kwa maana ya wakulima, ili waweze kuzalisha mahindi pia ya njano. Ongelea eneo la Suruti, manake eneo la Suruti huwezi ukalitenganisha na utafiti. Ni eneo ambalo liko mahususi kwa ajili ya utafiti kwa sababu hali ya jiografia ya hapa inaruhusu, hali ya hewa inaruhusu. Hapa kuna mvua ya kutosha, lakini pia kuna joto. Kwa hiyo unapoongelea uzalishaji wa mbegu pamoja na majaribio ni eneo muhimu sana, na hili linawakilisha ule ukanda ambao una joto. Kwa hiyo tunapoweka hapa, manake ni wakilishi wa kikanda ambao unaweza ukasaidia mahindi haya, manake yakistawi maeneo haya yanaweza kupanda sehemu nyingi sana Tanzania hii, kwa sababu ni uwakilishi. Kwa hiyo ukiondoa Suruti manake umeondoa utafiti, na hasa katika zao la mahindi pamoja na soya na alizeti. Ni maeneo ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya utafiti kwa ujumla wake.
Pia Andrew Rio ni mtafiti katika kituo cha utafiti Uyole, ni mtaalamu wa lishe. Tunahusika na mambo mbalimbali ya lishe na mazao yetu huwa tunahusika nayo, mojawapo ni mahindi ambayo tuko katika hili shamba la Suruti. Tumekuja kwa ajili ya kuja kuangalia kwamba kuna majaribio yanayofanyika hapa ambayo ni ili zao la mahindi. Tunataka tupate mahindi ambayo yana vitamini A, ambayo haya mahindi ni yale mahindi ya njano, na haya mnayoyaona hapa sasa hivi ni mojawapo ya hayo mahindi, yako mbegu tofauti tofauti. Sisi wataalamu wa lishe tunahusika kwenye haya mahindi kwa maana kwamba yakishavunwa sisi tunatumia katika kutengeneza bidhaa mbalimbali, na kama tunavyofahamu kwamba vitamini A ni vitamini ambayo ina matatizo mengi hapa Tanzania. Watu wengi sasa hivi tunavaa miwani, watu wengi sasa hivi hatuoni usiku. Kwa hiyo tukila haya mahindi yanapunguza hili tatizo, na hata nchi kwa ujumla inaingia kwenye matatizo, kwa sababu unakuta kwamba mara nyingi inaingia kwenye chanjo ile ya watoto kwa ajili ya kupunguza hili tatizo la vitamini A. Lakini endapo hawa watoto wetu hawa wadogo tutatumia haya mahindi ambayo yana vitamini A tukachanganya kwenye vyakula vyao, hili tatizo litakuwa linaendelea kupungua kadri siku zitakavyokuwa zinaendelea. Na vile vile hata watafiti wana mpango bado wa kuendelea mbele zaidi kufanya utafiti wa kupata mahindi ambayo pamoja na kwamba yanakuwa na vitamini A yataendelea kuwa vile vile na protini, ambayo protini bado itaendelea kusaidia katika swala la lishe.
Jina yangu mimi naitwa Agnes Ndunguru, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Uyole. Kazi yetu kubwa kama wataalamu wa uchumi na sayansi ya jamii ni kuhakikisha teknolojia zinazozalishwa na watafiti wa TARI Uyole zinawalipa wakulima kibiashara, kwa sababu saa hizi tunaelekea kwenye kilimo biashara. Na vile vile mapokeo, kwanza wapokee na vile vile wazitumie, wazilime, wakishazilima watoe pale walipokuwa kwenda hatua nyingine kiuchumi. Kwa hiyo haya mahindi lishe kama yanavyojulikana, kwanza yana bei kubwa, yana bei kubwa kuliko mahindi ya kawaida. Kwa hiyo ni matumaini yetu kama wakulima watayachukua, yatakuwa na faida mbili. Kwanza yatawaimarisha kilishe, pia kiuchumi pia.
Na ulimaji wa mahindi. Mahindi kama haya ambayo teknolojia ya TARI wamekuja nayo yana msaada sana kwa nchi na kwa wakulima kwa ujumla.
Kwa sababu mahindi kama haya yanaongeza vitamini A ambayo ni tatizo kubwa sana lililoonekana katika jamii, uoni hafifu kwa watu. Watu wengi wanahitaji miwani kwa ajili ya ukosefu wa vitamini A. Kwa hiyo kuja kwa teknolojia hii na ikisambaa kwa watu wengi nchini itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa taifa, vile vile kuiondolea gharama serikali ya kuagiza chanjo kwa ajili ya kuwawekea watoto matone ya vitamini A.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50.